Jukumu la kuzuia vitendo vya ukatili ni la kila mwanajamii na kila taasisi. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inashirikiana na wadau mbalimbali kuelimisha jamii, kupinga ukatili na kuzifikia fursa za kiuchumi ili kutokomeza umaskini ambao pia huchochea ukatili. Hivyo, katika ushirikiano na wadau, wizara pia iliingia mkataba wa kisheria Memorandum of Understanding na taasisi ya Foundation for Ambassadors Gender Development Initiatives, kifupi chake FAGDI, ambaye mkurugenzi ni huyu hapa tuko naye, ambapo taasisi hii inakusanya wasanii mbalimbali na watu maarufu katika jamii mbalimbali ili wawe mabalozi wa kutekeleza kampeni hii ya Zifiukuki. Kampeni ya Zifiukuki maana yake zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Na wanaifanya kupitia matamasha ya kutoa huduma na kutangaza maendeleo. Ndiyo maana hapa tunaita Tanzania Development Festival. Ndugu wanahabari, tamasha hili la TDF lilizinduliwa tarehe 27 likafanyika mpaka tarehe 29 Aprili 2023 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali kama mlivyowasikia wakijitambulisha hapa. Tuna benki mbalimbali na taasisi mbalimbali, NGO mbalimbali na sekta binafsi ambao walitoa huduma, walitoa taarifa, wakatoa elimu na maonyesho kuhusu fursa za kiuchumi kwa wananchi bila malipo yoyote. Ndugu wanahabari, baada ya uzinduzi huo, tamasha hili sasa litafanyika katika mikoa mbalimbali nchini. Kwa awamu ya kwanza hii tunaanza na Geita, Shinyanga, Morogoro, Dodoma, Arusha, Manyara, Pwani, Mwanza, Kagera, Mbeya, Kigoma, Mara, Songwe, Tanga, Ruvuma na Tabora, na baadaye tutaendelea kwenye mikoa mingine. Katika mkoa wa Geita, tamasha hilo litafanyika tarehe 1 mpaka 5 Novemba 2023. Ndugu wanahabari, katika mkoa wa Geita tamasha hili la maendeleo litafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 Novemba 2023. Natoa shukrani kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ushirikiano kwenye uratibu wa matamasha haya muhimu na kutoa vibali ili wizara hii iweze kufikia jamii kokote kule iliko. Naomba viongozi wa mikoa husika hii ambayo tumeitaja kuipokea timu ya waratibu na kuipa ushirikiano. Nashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano wao katika kulifanikisha lile tamasha ambapo lilikuwa ndio limefungua shughuli hii. Lakini nashukuru sana mkoa wa Geita kwa ndugu yangu, kaka yangu Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwenye kipindi chote ambacho maandalizi ya kufanya tamasha hili yamekuwa yakiendelea. Na waomba wadau mbalimbali wanaofanya kazi na wizara kushirikiana kubeba ajenda ya kuhamasisha, kutoa huduma na kuelimisha jamii ili ifahamu na kutambua fursa mbalimbali za kiuchumi kupitia tamasha hili la TDF, kampeni ya Zifiukuki. Mtu yeyote ambaye anawaza kuhama kutoka maendeleo na ustawi fulani kwenda ustawi fulani, tamasha hili linamuhusu. Tamasha hili linahusu watu wa rika lote, watoto wanayao watakaojifunza hapo, kwa sababu elimu kuhusu masuala ya watoto itatolewa, kutakuwa na mabanda yake. Vijana balehe wanahusika, kutakuwa na elimu zinatolewa pale kuhusu masuala ya vijana balehe, programu gani, matatizo yao ni yapi, wanasihi watakuwepo. Wazee watakuwepo pale, wanaongea habari zao za hoja za wazee. Na kwa sababu litafanyika Novemba 1 mpaka 5, tutakuwa tumeshasherehekea siku ya wazee duniani tunaosherehekea Oktoba. Kutakuwa na mengi ya wazee kujifunza.
Wajane, kutakuwa na mambo mengi ya wajane na wagane pale kujifunza. Ukija maswala ya machinga watakuwepo pale. Wenye kutaka vitambulisho vya NIDA watakuwepo pale. Wenye huduma kutaka huduma za RITA watakuwepo hapo. Kutakuwa na kila mtu hapo. Ardhi, tunasema wanawake wamiliki ardhi, mwingine hata hajui aanzie wapi, watakuwepo hapo, wanafundisha.